Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Kama mwalimu ye alikotoka huko amezoea kupaki basi, alafu ninyi aina yenu ya uchezaji mmeshazoea sasa, unaweka mpira chini unasambaa. Nadhani Simba wamekuwa katika miaka yote namna hiyo, si ndivyo?
Yeah.
Yes, na ndio maana nikasema hivi.
Wamekuwa wakiimbwa sana namna hiyo, lakini tumeshuhudia makocha ambao wanakuja kwenye klabu lakini wakiwa na aina zao za uchezaji huko walikotoka.
Sema amezungumza point moja kwamba inabidi falsafa iwe ni ya klabu na isiwe na mwalimu, yani isiwe ya mwalimu.
Sasa hiyo maana yake ndio kuanza kuibadilisha kitu ambacho hata duniani huko kwa wenzetu wamekuwa wakifanya namna hiyo.
Maana yake ni kitu kimoja kwamba nyie mnapoenda kumtafuta mwalimu lazima mwalimu mumpe misingi yenu. Bwana, sisi tumekuja tunakutaka uje katika upande wa klabu yetu, lakini falsafa yetu sisi ni hii hapa. Sisi tunacheza mpira wa aina hii. Kwa hiyo mwalimu naye lazima aangalie pia option zake. Kama ana uwezo wa kwenda na hiyo flow, anaweza akakubaliana na wewe.
Makocha si huwa wanatuma CV na
Yeah.
Sawa, lakini
CV wanazotuma si huwa wanaeleza tunakuja tunacheza namna hii, mimi nafundisha aina hii namna hii namna hii.
Yeah.
Maanake kila CV ile ikishachambuliwa pale watu tunatoka na jina moja.
sasa yes, sasa timu zimekuwa zinapata sana hasara kwa sababu ya kutaka matakwa ya kila mwalimu yafanikiwe. Ndio maana wakaamua kutengeneza falsafa ambayo italindwa na timu ili isipatie timu hasara zaidi. Kwa mfano, ukichukua mwalimu ambaye ana falsafa tofauti na mwalimu mwingine, manake hata wachezaji, hata hitajiko la wachezaji litakuwa tofauti. Ataenda kusajili wachezaji sio yule mwalimu, ni timu. Kwa hiyo timu kama itakuwa ina falsafa, manake hata mwalimu anayekuja kama atabadilisha kile kikosi, basi atakibadilisha kwa kiwango kidogo sana, sio kiwango kikubwa.
Ndio kuna walimu wale ambao wanakuja wanasema mchezaji huyu fulani hana kasi, na nataka mchezaji mwenye kasi zaidi.
Huyu simtaki.
Sasa mashabiki watakubaliana na kile ambacho mwalimu unakitaka?
Na ndio tatizo linapoanzia. Nadhani tunakumbuka.
Yaani unakutana na top player kweli kweli, amemaliza msimu ana assist za kutosha, alafu unasema huyu mchezaji hana kasi, mimi hanifai kwenye kikosi changu.
Yes, inatokea. Ndio kwa falsafa ya huyo mwalimu au kwa jinsi, kwa mbinu za huyo mwalimu, kuna uwezekano yule mchezaji nyinyi mkamuona ni mzuri kwa sababu ya zile numbers kutokana na mfumo wa mwalimu mwingine aliyepita. Lakini kwa ule mfumo wa yule mwalimu mwenyewe, jinsi alivyokuja na nini anachokitaka kwenye hiyo timu icheze, ndipo ambapo mwalimu anaamua sasa huyu anaweza asinifai kwa namna ya uchezaji. Lakini in terms of falsafa, kwa jinsi ambavyo mimi nafahamu au kwa uelewa wangu ni kwamba kwanza falsafa ni mali ya klabu, inavyostahili kuwa ni mali ya klabu, sio mali ya mwalimu. Sema sasa pia hata walimu huwa wanakuwa katika misingi ya falsafa mbalimbali. Kwa mfano, kuna mfumo unaitwa direct play football ambao ni mfumo ambao alikuwa anatumia kama Sir Alex Ferguson. Haumuoni akipaki basi, lakini humuoni pia akidominate games.
Yeah.
Akipata mpira atapiga pass chache imefika golini kwako, then amekuadhibu. Lakini pia kuna mfumo wa total football ambao ndo sasa hivi unasambaa zaidi duniani, tic tac. Lakini pia kuna mfumo ambao kama wa Mourinho ambao yeye muda mwingi ana sit back, alafu anatumia advantage ya either mpira ambao imepotea au
Tukabe.
tukabe, tukipata mpira tushambulie haraka haraka tupate goli, alafu tena turudi back to sit back. Kwa hiyo kwa hizo falsafa zote, kwa kila mwalimu akija, ukisema kwamba utimize mahitaji yake kutokana na falsafa yake, kuna uwezekano kila baada ya miaka 3 au 4, manake utakuwa kila siku unabadilisha wachezaji na benchi la ufundi, kitu ambacho hakistahili. Lakini ukishakuwa na falsafa kama klabu, kwa mfano sasa hivi sidhani kama Yanga watahitaji kubadilisha wachezaji wengi sana kama mwalimu aliyomleta anaendana na falsafa hii. Watahitaji kubadilisha wachezaji wachache sana, moja, na pili, kuna uwezekano mapendekezo ya mwalimu yakawa machache sana, kwa sababu akiingia kwenye timu anakutana mle ndani ana center backs, ana holding, ana defensive, ana kila aina ya mchezaji. Maana yeye anaamua nimtumie yupi kwenye mfumo upi. Lakini wakati mwingine tena falsafa ni nzuri endapo unakutana na timu ambayo uwezo wenu unaendana au umeizidi.
Sawa. Aha, kwako unasemaje Nabii Meja, utambulisho wa kocha Gamondi kwa Young Africans? Manake ni miongoni mwa uliokuwa unahusudu sana katika klabu ya Young Africans ni mwalimu Nasreddine Nabi.
Mimi nilikuwa na kwa namna gani?
Ulikuwa unamhusudu au haukuwa unamkubali kwani?
Ah, hapana.
Ah, bwana, kwenye hizi hizi mic ulishasema kwamba Young Africans miongoni mwa watu muhimu pale, kwa namna ambavyo wamekuwa wakipata matokeo, mwalimu Nasreddine Nabi amedumu kwa muda mrefu ndani ya klabu ya Young Africans, ni silaha.
Kumkubali kwa namna gani? Kwamba sijawahi kusema hivyo mimi.
Ah, kaka.
Yes, ila nilichokisema kwa sababu nakumbuka. Umeelewa?
Wewe ulisema nini?
Situmii kilevi chochote kiongozi.
Ulisema nini kwani?
Nilichokizungumza mimi ni kwamba Walicho win Yanga ni kumbakisha kocha kwa muda mrefu. Yani practice make perfect. Umeelewa?
Sasa ndio kumkubali kocha, ndio kocha mwenye, yani unaweza ukamkubali, unakubali kocha amekaa muda mrefu na timu hapati nayo matokeo.
Yani hata kama Mimi sijui kwenye ufanisi wake. Yani mimi siangalii Yanga kwenye ufanisi kwamba mwalimu anafanya nini, lakini ninachokiangalia mimi kwamba advantage ya Yanga ni kwamba kocha amekaa muda mrefu. Mimi hapa ni kocha vile vile. Mimi ni kocha.
Kwa hiyo haijalishi.
Ukinipa timu kwa mwezi mmoja, umeelewa? Siwezi kukupa matokeo mazuri. Lakini ukinipa timu kwa miaka mitatu minne, matokeo yatakusababu mwisho wa siku unazoea kikosi, unazoea atmosphere na kila kitu.
Sio kwamba inawezekana ukapewa hata miaka 10 bado usifanye vizuri kama
Hapa.
kiwango chako cha kufundisha pengine kiko chini ama uelewa wako pamoja na wachezaji unatofautiana, hata upewe miaka 20 bado hautafanya vizuri, si ndivyo?
Hapana, sio hivyo. Yaani ukiangalia kwenye takwimu za makocha ambao wamekuja hapa hasa wa kigeni wenye rangi nyeupe, umeelewa? Yaani Nabi ndio pengine amekaa muda mrefu kuliko makocha wengine.
Kwa hiyo issue ya Nabi kwako ni kukaa muda mrefu.
Naam, lakini kwenye masuala ya utendaji sidhani kama ndio amewapita makocha wote. Sina hakika hiyo. Yes.